A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wapenzi watukufu wa chaneli yetu ya Ustadh Shafii Online TV, usisahau kusubscribe hapo juu na mwambie mwenzio asubscribe ili uendelee kula vitu vitamu. Wapenzi watukufu wa Kiislamu, leo nimerudi tena kwenu baada ya kupata video moja niliyotumiwa Bwana Ndacha akionekana analalamika kwamba mimi nimekataa kufanya mjadala na yeye. Malalamiko haya aliyoyatoa, anasema mimi nimekataa kufanya mjadala na yeye.
Wanajua ya kwamba unajificha, hautaki mjadala. Kama kweli sina elimu na wewe una elimu, kuja.
Majawabu yangu ninayoyatoa kwamba hatujakataa kufanya mjadala na Bwana Ndacha, isipokuwa cha kwanza tulimwambia ikiwa anataka kufanya mjadala, mimi sihitaji kufanya mjadala usiokuwa na tija. Nahitaji kufanya mjadala watu wakituangalia katika maongezi tunayoyaongea, jamii ijifunze kwamba wale wanazungumza dini. Jamii ijifunze wale wanazungumza dini, kwa sababu hata Biblia inasema hadithi ambazo hazina dini ujiepushe nazo, hadithi za kizee zisizokuwa za dini ujiepushe nazo. Nataka tuzungumze dini. Kwa nini nasema nataka tuzungumze dini? Dini ndiyo chimbuko ambalo Mungu kalileta katika dunia kwa ajili ya watu wake ili waweze kufata maamrisho na kuacha makatazo kupitia katika gurudumu la dini. Lakini Mungu aliteremsha vitabu ambavyo aliwateremshia manabii kwa ajili ya vitabu hivyo vipate kuwaongozea wanadamu watakaokuwa wanaongozwa kupitia katika vitabu hivyo. Kwa mfano, kwa wao kina Ndacha wanasema wana Biblia. Kwetu sisi Waislamu tunasema tuna Qur'ani. Kwa mujibu wa 25:52 Qur'ani, Mungu anasema shindaneni na makafiri kwa kutumia Qur'ani hii. 25:52 Qur'ani, Mungu anasema shindaneni na makafiri kwa kutumia Qur'ani hii. Kwa hiyo makafiri wanapotaka kushindana na Waislamu, Mungu anawaambia kushindana kwenu mutumie kitabu cha Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ndiyo kitabu Waislamu wote duniani wanakikubali. Na katika 42:10 Qur'ani Mungu anasema fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli, mnapogombana katika jambo lirudisheni katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Uislamu unafundishwa maeneo haya. Uislamu haufundishwi, hauwi hoja kwa kitabu cha mtu mwingine atachokileta yule mtu akaamua kuandika kile ambacho anachofikiria mwenyewe, alafu waseme hii dini ya Uislamu inasema hivyo. Uislamu hauendeshwi namna hiyo. Lau Uislamu ungekuwa unaendeshwa kwa staili hiyo, basi tungejazana mamitabu yasiyokuwa na hoja, kwamba kila mtu angeandika kitabu chake akasema ni uongozo. Lakini Uislamu kwa mujibu wa 2:2 Qur'ani, baada a'udhu billahi minashaitani rajim, alif lam mim, dhalikal kitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin. Hii Qur'ani ndiyo miongozo kwa wao wanaomcha Mwenyezi Mungu. Muongozo wao ni kitabu cha Qur'ani. Na ndiyo maana hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema katika 3:31, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ikiwa mnampenda Mungu nifateni mimi. Sijakataa mjadala na wewe, na nimetoa masharti yangu ili jamii inayotutazama ione kwamba hawa wanafanya mjadala wa dini, wanawashawishi watu kila mtu aingie katika dini yake. Kwa mfano, Bwana Ndacha, wewe ulikasirika na ukasema kitabu cha Pasta Mkorofi sio kitabu cha Kikristo, ukasema sio Jehova Matatani, ukasema sio kitabu cha Wakristo. Sasa wewe unavikataa hivyo vitabu, Lakini mimi unataka wewe uniletee vitabu vya kwako eti mimi nivikubali hivi vitabu vya Waislamu. Inawezekana aliyetengeneza kitabu, aliyeandika ni Muislamu, lakini sio kitabu kila kitabu kinachotengenezwa na Muislamu ama kinachoandikwa na Muislamu kinakuwa hoja katika Uislamu. Uislamu unaendeshwa na vitu viwili, Qur'ani na hadithi. Lakini kwa makafiri Mungu anasema shindaneni nao kupitia kitabu kitukufu cha Qur'ani. Lakini cha pili nimekuambia mimi nina management, mimi nina uongozi, Umoja wa Wahadhiri Tanzania. Nikakwambia swala lako nimelipeleka katika umoja. Umoja una amiri wetu, una katibu wetu, una viongozi wetu. Mimi siwezi kutoka mimi kama mimi nikasema nafanya debate na wewe. Sharti umoja utambue kwamba Sheikh Shafi Shomari Pango au Ustadh Shafii Shomari Pango ana debate ya kuwakilisha Uislamu akishindana debate au akielimishana na mchungaji Ndacha. Ndio maana ninakwambia mimi nina uongozi, pitia kwenye uongozi wangu nikakuelekeza kiongozi nani na nani, waambie viongozi una shida na mimi kufanya mjadala. Mbona mimi nishakuelekeza namna ya kufanya, na mimi mbona viongozi nishawapa taarifa namna ya kukujibu kwamba mimi niko tayari katika swala la kujadiliana, katika kuelezana habari ya dini, lakini masharti niliyokupa sio masharti yangu. Mimi nimekupa masharti ya dini inavyotaka, nimekupa masharti ya dini inavyokubali. Lakini ukanishangaa sana.
Anajipiga kifua na kujisifu. Biblia inasema unafaa kusifiwa, haufai kujisifu wewe mwenyewe. Unatakikana kusifiwa. Lakini unapojisifu kwa mdomo wako mwenyewe, wewe unajikatakata mwenyewe, unajilarua mwenyewe.
Moja katika kushangaa ukaniambia kwamba Shafi unajisifu sana, bora watu wakusifie. Biblia inasema usifiwe wala usijisifu. Mimi Bwana Ndacha nakwambia mimi najisifu, na mimi napenda sifa sana na ninapenda kujisifia. Kama wewe hupendi kujisifu basi itakuwa wewe mwenyewe, lakini mimi najisifu kwa mujibu wa kitabu cha Biblia wa Korinto wa kwanza 11 mstari wa 17. Wa Korinto wa kwanza 11 mstari wa 17 mpaka 18. Wewe unasema watu wanisifie, mimi nakwambia najisifu mwenyewe. Kwa nini? Maneno haya mstari wa 18, Paulo mtume wako unayemtegemea anasema maneno haya, kwa sababu wengi wanajisifu kwa jinsi ya mwili, mimi nami nitajisifu. Bwana Ndacha, Biblia hujui? Mtume wako anajisifu Paulo, kwa kuwa wengi wanajisifu kwa jinsi ya mwili, mimi nami nitajisifu. Kwa hiyo kujisifu kwa mujibu wa Biblia, ujisifie mwenyewe, usisubiri watu wakusifie. Sasa wewe sijui umepata wapi maandiko kwamba watu wakusifie, wakati Paulo anasema yeye, Paulo anasema anajisifu. Basi na mimi Bwana Ndacha, kwa mujibu wa Biblia najisifu sana kwa mujibu wa Biblia kama Paulo anavyojisifu. Na kufafanulia tu kwamba wewe maandiko hujui, na ndio maana nakuwekea hivi vionjo kwa sababu naamini wewe hujui maandiko. Kasome 11:18 wa Korinto wa kwanza, Paulo anasema kwa sababu wengi wanajisifu. Bwana Ndacha, Biblia inasema wengi wanajisifu kwa jinsi ya mwili, mimi nami nitajisifu. Paulo anasema na yeye atajisifu, na mimi nakujibu kwa Biblia Bwana Ndacha, kwa sababu wengi wanajisifia na mimi sijiache nyuma. Mimi nami kwa jibu wa Biblia nitajisifu Bwana Ndacha. Kwa sababu wewe haujui unachokisema, maarifa yako madogo. Sasa mimi leo nakutia ule ujinga ule ujione kwamba mimi najisifu kwa sababu ya Biblia imesema nijisifu. Lakini la pili ukasema mimi najificha.
Sema ya kwamba wewe unajificha kwa kichaka.
Kweli Bwana Ndacha, mimi najificha wala sibishi, lakini uko kujificha kwangu hata Biblia inatambua kwa nini mimi najificha. Kwa nini mimi najificha, na kutolea katika Yohana 8 mstari wa 59. Bwana Ndacha, soma Yohana 8 mstari wa 59. Kwa nini Shafi unasema anajisifu? Yaani leo unataka nikutie ujinga kwamba wewe Biblia hujui. Yaani wewe unachokisema ukitambui. Mimi kila unachokisema wewe nitakupa aya. Kwa nini mimi najisifu? Yohana 8:59. Yohana 8:59 inasema Yesu akawaambia, amina nawaambia, ye Ibrahim hajakuwapo mimi niko. Basi wakaokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha.
Na mimi kama Yesu unavyoniambia najificha, basi Yesu mwenzangu, Muislamu mwenzangu, naye akajificha. Kwa kuwa Yesu kajificha, na mimi Bwana Ndacha hujakosea, najificha chumbani kwangu, natoa mada. Kwa nini? 11:29 Mathayo, jitieni nira yangu mujifunze kwangu. Yesu anasema tujifunze kwake, yeye alijificha na mimi najificha. Lakini ipo siku utanikuta uwanjani.
Aje na watu wake wa kumsaidia, kwa sababu muda umefika ambao unahitajika walimu wa Kiislamu wasaidiane. Maana inaonekana mmoja mmoja hajiwezi, mmoja mmoja hajiwezi. Sasa sisi tunaomba hata kama kuna majini ambaye yamesilimu mnayo yajua yanaweza kuwasaidia, bado muje nayo
Lakini jambo jingine Bwana Ndacha akasema mmoja mmoja we uwezi, lazima muje wa wengi, muje wawili, muje watatu. Bwana Ndacha, kuja wawili watatu ndiyo desturi ya Biblia inavyotaka. Kuanzia wawili kuja, Biblia ndio inavyotaka. Kitabu cha Mhubiri 4 mstari wa 9. 4 mstari wa 9. Biblia inasema afadhali kuwa wawili kuliko kuwa mmoja. Umesikia Biblia Ndacha hiyo? Wewe unaniambia peke yangu au wawili? Afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana wapata ijara kwa kazi njema yao. Biblia yenyewe inatambua afadhali tuwe wawili kuliko mmoja. Yaani mimi nakuonyesha wewe kwamba wewe Biblia hujui. Mimi kile unachokisema wewe nakutwanga haya kwenye Biblia. Yaani chochote unachotoa mdomoni mimi nakupiga haya kwenye Biblia. Biblia 4:9 imezungumza maneno hayo. Lakini jambo jingine ukasema
ili ujiokoe. Nataka nikusaidie ili ujiokoe, ndugu yangu Shafii. Kubali mjadala, utajiokoa.
kwamba wewe bora utokee hadharani ujiokoe. Mimi siwezi kujiokoa kwa sababu hata 12:28 Yohana Yesu anasema yeye Mungu niokoe. Kwa hiyo kumbe mimi na Yesu tunamtegemea Mungu ndo anafanyaje? Atuokoe. Ukiniambia mimi nijiokoe mwenyewe unanipa shida sana, kwa sababu Biblia hata Yesu anasema Baba uniokoe, Baba uniokoe. Na mimi na Yesu tunamtegemea Mungu ndo atuokoe. Mimi siwezi kujiokoa mwenyewe kwa sababu Mungu ndio anafanya kazi ya kuokoa. Lakini jambo jingine ukasema wewe Shafi sasa hivi ungekuwa ushabatizwa.
Na nikasema siku ingine, wewe ni Mkristo aliyeogopa kubatizwa kwa sababu ya kuogopa man badala dinahu fakturuhu. Hiyo tu ndio unaogopa.
Wakati Yohana 4:2, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza. Yohana 4:2, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza. Sasa Yesu kama hakubatiza, we unatakaje mimi nibatizwe? Yesu hakubatiza, anakubatiza gani? We Bwana Ndacha bwana, kaa chini usome Biblia. Hapa umefika mahala pako. Yani mimi nitakugaragaza wewe, yani mpaka Wakristo wataona kweli wamepotea. Kwanza kila unachokisoma mimi nitakupiga haya. Lakini ukasema kwamba nilisema Torati iliyo sahihi ameziona habari za Muhammad na hii imeharibiwa.
Soma Torati sahihi. Torati sahihi wewe umesoma, wakati Korani inasema Torati imeharibiwa. Sasa waliosoma Torati sahihi walisoma wakiwa wapi? Na Korani inasema ya kwamba imeharibiwa. Si unaona mna hoja ambazo si za kimsingi, hoja dhaifu kabisa, hoja.
Kweli hii Torati imeharibiwa kwa sababu Musa alipewa Torati 34:5 kumbukumbu la Torati, lakini katika Biblia kuna kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati yenyewe iko wapi? Lakini Injili nayo ukisoma kitabu cha Mathayo inasema Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo mtakatifu. Neno kama manake ni kufananisha, sio yenyewe. Lenyewe liko wapi? Injili kama, Injili kama, Injili kama ilivyoandikwa yenyewe iko wapi? Ikiwa kama manake inafanana na ile, sio yenyewe. Yenyewe iko wapi? Jifunze, kaa tayari, debate inakuja, wala usiwe na wasiwasi, usiwe na haraka. Biblia inakwambia usiwe na haraka wala kusema sema sana. Tulia, debate inaandaliwa na unachokitaka utakipata, wala usiwe wasiwasi. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, usiache kusubscribe hapo juu, endelea kula vitu. Watetezi wa Waislamu tupo, wala Waislamu msiwe na mashaka. Leteni hoja zozote, leteni swali lolote, leteni mtu yoyote hapa, mtaona namna vitu vinavyopigwa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.